The former Vice President Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka.
Hey. Ay, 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 ay. Ishiara hoye! Ishiara hoye! Mbaito mwaseo. Kumbe hapa ni ambe na kamba tupu hapa. Alama kuiwa kikamba kwako yolo. Si. So, ai, ai, ai. Alama kwa Asia wantampigia Karish kura, nataka nione jameni wangapi. Huyu jamaa hata anajua kuomba kura. Wale wabunge wako Kenya hii wote wangekuwa wanajua kuomba kura kama Karish. Ai, jamaa anasema hata akienda mbinguni mahali upande kina mama ndio kuna usalama. Huyu mwanaume ni kali, lakini mimi namkumbatia kwa mikono miwili kama shujaa wa ukombozi wa Kenya. Mahali Kenya imefika inahitaji wakombozi kama Karish. Kenya imeharibiwa na Ruto. Hata alikuwa akidhani Wajaluo watamkumbatia, anaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Wajaluo wamemkataa. Alikuwa anatarajia Wajaluo peke yake, lakini Kenya yote imeungana kwa muungano wa upinzani kwa serikali ambayo inakuja. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya Ishiara? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Yaani mjamaa amekuwa ni wa kuleta aibu. Nyinyi hapa Ishiara ni jirani zangu. Niwe kanati huo? Yaani soko ya Sekuru ni Alhamisi, hapa ni Jumanne, sio? Hata leo sio Jumanne. Nyinyi watu wa Ishiara mmezaana kweli. Kwa hivyo kama majirani, nataka niwahakikishie mimi na Riggy G na JB Muturi na Lenny Kivuti na huyu ndugu kutoka Ingoo Eugene Wamalwa na wenzetu wale wengine, tuko tayari kukomboa Kenya. Rais wa aina gani ambaye anaamrisha watoto wapigwe risasi miguu? Huyo ni rais ama ni njambazi? Ni rais ama ni njambazi? Na sisi tunasema tutampiga risasi sisi watu wa Mbeere North tarehe 27 kwa kumchagua kwa risasi moja Karish, ndio Ruto atetemeke mahali yuko. Tumekutana hapa na kundi kubwa hii ya mawaziri. Hata wajui sheria inasema ukiwa waziri wa serikali upasi kwenda kupiga kampeni. Huyo jamaa anaitwa Ruku tayari amekeuka sheria ya Kenya. Huyo ni mtu wa kufungwa pamoja na Ruto yake. Kwa hivyo lazima tuamke, Wakenya tuamke, nchi iko hatarini. Hakuna serikali hapa, ni serikali ya majambazi. Hata kama ni kuajiri hao watoto wa jeshi, wanaajiri, lazima ulipe shilingi sijui 700,000, 700,000 ndio mtoto aajiriwe. Walimu wameharibiwa, walikuwa wanaandika walimu wengine kwa matanga. Hata mfumo wa education imeharibika. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, kumbukeni siku moja. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si tuliweka pesa mfukoni? Kwa hivyo lazima sasa tushikane, watu wa Mbeere, mjue hii kura ya Karish sio ya Karish peke yake, Kenya nzima inangojea. Nyinyi watu wa Mbeere mkipiga ya kura Karish, na hiyo pesa ambayo anakuja kuwaonga nayo mchukue na mseme haitoshi, mwambie wewe kwenda leta ingine. Vile Rigiria anachema ndovu ang'olewe hiyo pembe, ng'ombe akamuliwe maziwa. Amekaa Kitui wiki hii siku 4, amelala Kitui siku 4. Akitoka kule Wakamba Kitui akamwambia one term. Harambee! Harambee! Huyu kusema kweli Bwana Karish, as we stand here ameshinda. Lakini lazima mchunge hiyo kura. Lazima tuambie IEBC, hii kura ya Karish mkishawishiwa na Ruto mwangushe mtu ambaye anapendwa na watu, tutakuja kuwatoeni hiyo maofisi yenu ya IEBC. We will not allow gerrymandering. Tunajua kwa mfano wanaendelea kuandikisha wapiga kura.
Hakikisheni hakuna mtu ambaye hajasajiliwa kama mpiga kura Mbeere North ambaye ataruhusiwa kuja kupiga kura hapa. Riggy G atamwelezea vile mtafanya. Atawaelezea saa ya kuamka, ni lazima mchunge kura yenu. Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, nataka mimi niseme asante. Nataka nione uhakikisho kwa jirani kwamba nyinyi mtampigia Karish kura kwa wingi zaidi. Wangapi watampigia tena? Ili Ruto aone vizuri, wangapi watampigia tena? Harambee! Asanteni. Hata Wiper mngenipia hapa, Wiper, DP, DCP, DAP, Wiper. Asanteni. Leni.
Asante sana, asante sana. Sasa tumesikia mambo ya Mbeere, na unajua Riggy G alianzia mambo ya mlima, si ndio? Sasa hebu tusikie kama kule Ingo, kule Western, kama wako na one term.
Harambee! Ishara harambee! Sisi tumekuja kuona ishara kutoka mlimani kama kweli ninyi ni watu wa one term. Nilikuwa Kanyambora kule, tulikuja mazishi ya kijana ya Lenny Kivuti, na nikaona dalili kidogo ni kama umeamua ni one term. Siku hiyo JB rafiki yangu huyu alikuwa bado ako waziri, yeye ni attorney general kwa hiyo serikali. Akatoa speech asome, watu wakasema kaa chini na hiyo speech yako, huyo mtu wako hatumutaki hapa. JB akaniambia hawa watu wangu hawa ndio wamenizaa, wamenilea. Kufika sasa 80% ya hawa watu wako one term. Aliposema hivyo akafutwa kazi. Leo nimerudi hapa kuona kama umebadilika ama bado mko one term. Mko one term? Mumeamua? Basi kwetu Western nimetoka huko jana, wamenituma na salamu, wamesema wao wameamua kutoka Kitale hadi Mbale ya kwamba wao ni one term. Tuko na by election pahala panaitwa Malava tarehe 27 Mbeere North, mkienda kwa debe, sisi Malava tunaenda kwa debe kuleta mbunge mpya anaitwa Seth Panyako. Hapa mna mtihani mkubwa, muko tayari kuingiza huyu Karish ndani? Huyu Karish ni fire si fire? Huyu Karish ni moto si moto? Yaani nimemwona tayari anaelewa kazi yake. Sababu Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Mbeere North, sera mbaya, maisha mbaya. Huyu jamaa anaitwa Kasongo. Alipoingia, sisi na Uhuru tulikuwa tumeweka sera ya kulinda mama wote. Uwe mtu wa bodaboda, uwe mtu uwe polisi ama daktari, bibi yako akipata mimba anazaa bure, analindwa na serikali ya Kenya. Mnakumbuka? Huyu jamaa kuingia anatoa linda mama, analeta vitu inaitwa sha she shi sho shu. Imeharibu uchumi, imeharibu sekta ya afya, haijaharibu. Ama huku mko sawa? Kakamega hospitali ya miaka 100 imeanguka wakati wa Ruto. Huko tumeamua lazima aende. Alitudanganya ati Musalia Mudavadi na Weta atawapea 30% ya serikali, ati ataunda viwanda. Ameuza viwanda yote ya Nzoia, amepea marafiki zake Wahindi. Watu wote wamesema lazima aende. Mtu asije Mbeere North awadanganye ati mupigie serikali ati ndio mpate maendeleo. Sisi nambari 3 Musalia Mudavadi yako kwetu, nambari 3 Wetangula yako kwetu. Hakuna kilomita hata moja Kasongo amejenga huko, hakuna factory hata moja ameamusha. Mtu asikwambia ati ukipigia Karish umepigia mtu wa upinzani hautapata maendeleo. Hakuna maendeleo kutoka kwa Bwana Ruto. Ameshindwa na kazi, ameharibu elimu ya watoto wetu, ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameua watoto wetu. Aende asiende jamani? Leo tumeingia Kanyambora, eti anatuzuia. Alikuwa anasema ati Riggy G hakanyagi hapa. Sisi kuingia tumeona polisi wengi Kanyambora. Wameenda kwa uwanja ule tulikuwa tunaenda kufanya mkutano, eti watuzuie tusifanye mkutano. Mimi nikaangalia nikasema kumbe watu washenzi sana. Hiyo ni kama kwenda Kwa ward useme mama anataka kuzaa, ati umzuie asiingie kwa ward. Simama hata hapa kwa barabara anazaa hapa. Leo nimeona mama huyu wa Mbeere North ako tayari kuzaa firstborn wetu wa United Opposition, anaitwa Newton. Anaitwa Newton. Ni fire si fire, ni moto si moto. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana my brother Eugene Wamalwa. Rĩu tondũ nĩtwaigua from before the sun goes down, I want to hear from Meru. Tusikize Meru kidogo, alafu tukimaliza hiyo nataka tupasiwa habari, muhtasari wa habari before 6 o'clock news. Haya, niko na ndugu yangu hapa Mithika Linturi, King wa Meru.
Asante Mheshimiwa Kivuti. Harambee! Harambee! Nyinyi watu wa Mbeere North, wacha niwaambie mko na viongozi wazuri. Mzee huyu hapa tulikuwa naye bungeni. Tweta na mukire. Nuya kire ni antu bareko. Ibu ya antu akire ni baeko. Bantu wa Mbeere bwena kire baire. Muturi na Leni. Na andu aya makiugaga yoyo neyo mwerekera yo antu ba Mbeere kabese kara karaoga wanape nenje imbi kake yobwera gento kona kuja kutuambia chochote kweli? Niwaambie hawa wazee kulingana na misemo hata ya mila, mzee kama amekaa chini uona mbali kuliko kale kabese kakiwa kwale pale juu. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Sasa nyinyi msindanganywe wazee wa mboma hii, na kwa sababu hakuna mboma haina mzee, ni hawa. Mwasikize, wakaona ujuzi, wakaona ujasiri wa kuelekeza jamii mbele. Na kwa hivyo ukisikia huyu kijana yule namwambia amefungwa napi, amefuatana nako kama nako. Sasa mkiangalia hao watu kweli, na ni agent wa yule mkora anaitwa Kasongo ambaye kazi yake ni kundanganya. Kuna pale anaweza fikisha watu kweli? Kasongo asilikuja hapa, si aliwaambia atawaondoa kutoka chini, mtu wa wheelbarrow apande juu, bodaboda anunue pikipiki, atoke aende anunue Uber, wa Uber anunue basi. Kuna yeyote amenunua kweli? Kuna yeyote amenunua? Muongo si muongo? Muongo si muongo? Sasa mumesikia mambo ni mingi na nchi imeharibika. Nataka kujua ni wangapi hapa, sababu alikuwa anasema hata Chenga Manjoko masoko. Wangapi wako na pesa mfukoni hapa? Mimi unajua mimi nimekosa hata kitu leo hata ya kukosa kwa kanisa. Wangapi wako na pesa mfukoni hapa? Kunayo mko naye? Sasa uchumi umeharibika, na kile tunaomba sisi tukiwa hapa ni kuhakikisha kuambia tafadhali, tunataka tuwe na viongozi walio msimamo, viongozi wa kusimama na haki, viongozi wa kulinda jamii yetu, na sababu ni wachache. Hata hasa hapa ni Embu ni mmoja peke yake, yule anaitwa Mukunji. Mtusaidie, mupie Karisi aungane na Mukunji ili waweze kueneza maana ya umoja wetu, maana ya kushikana pamoja ili tuweze kuikomboa Kenya. Muko tayari kutupea Karisi tafadhali? Bwe tayari utonengera Karisi? Anto ba Meru babwera atere wako na nyinyi, wanawaombea, na nataka kuhakikishia tutakuwa sote pamoja. Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana my brother JB Muturi. Si unajua huyo ni ndugu yangu.
Haya haya, andu eciara nĩ mwe ya ana mutene therwe guku murauga atia? Bare murauga atia?
Tutigwitikirwo ũboro wa kwĩrwo thirikari. Nĩ ũndũ wa mathaa timbaria mũno tondũ no anguka rĩngĩ na Karishi. No nĩngwenda kũbeca itũmi iria igĩrĩ tu tũtangira kwĩrwo ũhoro wa thirikari. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka nĩ wamwĩra ati rais na nĩ mwaiguire ũguo, anasema vijana wapigwe risasi wapi? Wiki jana, wiki hii iliyopita, ameenda pale nchi ya Qatar, anaulizwa hii mambo ya vijana kupigwa risasi na wengine kushikwa, wewe una regret hivi kusema hiyo maneno? Akasema hapana, I don't regret a bit. Alafu akasema hii mambo ya kusema kuna vijana wameshikwa, ati ni urongo, ni porojo, ndio William Ruto amesema. Alafu mlikuwa mnajua ninaongea juu ya nani? Huyo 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 Kipchirchir. Akasema ati hayo mambo ya kusema kuna vijana wametekwa nyara ni porojo, ndio amesema wiki jana. Miezi 3 iliyopita aliulizwa na mwanahabari mmoja, msichana mzungu pale Nairobi, akiwa na rais wa kutoka nchi ya Finland. Na siku hiyo akaulizwa wale vijana walitekwa nyara juu ya mambo yake namna gani? Akasema wale wote ambao tulikuwa tumeteka nyara tumewarudishia kwa wazazi wao. Hii ni mtu kichwa iko mzuri kweli? 3 months ago ulisema vijana wamerudisha kwa wazazi wao. Wiki jana umesema hiyo ilikuwa porojo, hakuna mtu alikuwa ameshikwa. Na utuambie ati hapo iko serikali inaongozwa na mtu. Wakati wanasema fish rots from the head. Hii serikali ya William Ruto, Kasongo, Arabu Kithinji, mwizi wa mashamba, mwizi ya mali ya umma. Hii ni serikali imeoza kutoka juu kwa sababu yeye ndiye anaongoza. Ndio tunasema tusiambiwe ati kuna candidate wa serikali, ati tusipige, ati tusitoke kwa serikali. Tunataka kutoka huko haraka sana. Ni vile 2027 iko mbali. Tungetaka tutoke huko na tumtoe yeye mwenyewe. Na tukishamtoa ile mali yote amepora ya wananchi pia tumkamate, tulepeleke yeye kotini, hiyo mali tuchukue, alafu yeye maisha hiyo ingine yake aende jela. Hiyo ndio tunatakiwa tufanye, kwa sababu nchi hii ya Kenya hatuwezi tena kuwa mtu akichaguliwa katika nyadhifa za uongozi unafikiria ni biashara umefunguliwa, unaenda kupora mali ya umma. Ndio sababu mahospitali zetu hazina madawa, ndio sababu mashule zimeanguka. Unasikia kitu inaitwa capitation grant, ile inapelekwa shuleni hakuna, mpaka shule imefungwa. Alafu tuambiwe ati tunataka tu tuwe bursary. Alafu Ruku aliacha kuwa mbunge